Inakuwaje hapo kwa safi kabisa bana, hii ni Shampuz Show na kama kawaza bana, kila siku za wiki tunakwambia tuko mitaani kukuletea mastori kibao, story ambazo zinakuinspire. Na leo hii tuko hapa ndani ya La Banderas, tumekuja kwenye birthday ya Edna Dhahabu, lakini pia kuna baadhi ambao watu wamealikwa, kuna maguest wamekuja, lakini niko na one of an amazing brother Mr. Sammy G.
Yes, sir.
Inakuwaje bro?
Freshi kabisa, nashukuru.
Uko poa? Hebu nipe introduction yako.
Sammy G, Sammy G. Ndio salama sana.
Inakuwaje bro? Mwanzo karibu sana huku Coast, unajisikiaje leo?
Nafurahia sana. Ukiangalia nimeng'ara kweli.
Leo umevaa ki style nyingine kali.
Nimevalishwa hivi, nimeambiwa naitwa Charo Kazungu.
Charo Kazungu.
Yeah.
So ushapatiwa jina.
Nimepewa jina ya kichonyi.
Labda ni kitu gani ambacho kimekufurahisha labda leo?
Vyakula vya huku, huko tunakula vizuri, mavazi na kaa poa, traditional kidogo. Na vile nimefurahia tu sana tu.
Okay, ni kitu ambacho kimekufurahisha. Mwanzo labda ulipata invite labda ama ulialikwa ama ulikuja tu kusupport labda Edna?
Ya, nilialikwa, Edna alipiga simu akasema nikuje, ako na birthday. Kakuja, actually hii ndio mara yangu ya kwanza kupatana na yeye.
Okay. So far how is everything? Muziki uko vipi?
Iko poa, tuna push tu, Mungu anasaidia, tunafanya side yetu, Mungu anafanya side yake na mambo inasonga tu.
Mapokezi yako aje, like feedback iko vipi? Vile umekuja huku nimeona watu wamedance sana pale kwenye stage wakati unaimba. How's the feeling ukiona pia wasee wa huku pia wanakukubali?
Wow, nimefurahia, nimeona kumbe pia watu wa huko wananikubali. It's not a small thing, ni kitu kubwa sana kwangu, nimefurahia sana kabisa.
Okay, for how long uko hapa?
Tunatoka kesho actually. Actually leo usiku juu tuko na event kesho Sunday Nairobi.
Leo leo.
So inabidi tu tutoke haraka haraka tu.
Okay, umekuwa ukifanya vizuri sana na vile umekuja kwa muda tu na ukaja ukajulikana kwa time ambapo ukaja ukajulikana na wewe saizi wewe ni jina ambalo vijana wengi wanakuwa inspired, wako inspired na wewe. Una feel na sasa pia ume maintain hapo, by the way watu bado wanakupenda, kuja ground watu wanakupenda. Unadhani ni kitu gani ambacho kinafanya bado ile love iko?
Naona tu ni favor na mapenzi ya Mungu. Juu si kawaida. Mimi nasemanga ni favor na neema.
Nimeona na Kai by the way mkitembea, hamuachani na Kai.
Hatuachani ngo. Tunaenda kila mahali.
Ambao mko nayo labda ya mashows na nini ambao mna plan wewe na Kai.
Kuna ma shows pia kadhaa tumealikwa. Lazima tuende. Hii Sunday tuko booked. Hiyo Sunday ingine tuko pia, hiyo Sunday ingine. Sasa tuko tu busy busy busy. Watu watakuwa wanaona tuko platforms kwenye tunaenda, wakuje. Wamekaribishwa sana.
Mara ngapi kuja Coast hapa? Ni mara ngapi kuja huku?
Hii kukuja Coast mara ya pili sasa.
Mara ya pili. Lakini haujaikaa.
Sijaikaa.
Chakula gani ambao umekula huku umependa?
Biriani na inaitwaje hii muhogo wa nazi ama sijui inaitwa nini? Mbona muhogo inakaa sijui inaitwaje hiyo.
Mboga na
Alafu na supu ya sijui ukwaju wa pilipili au supu ya ukwaju, sijaelewa, lakini ni tamu.
ama supu ya pweza. Ama supu ya pweza labda.
Ni hizo nimekula ni tamu sana sana kabisa.
Supu ya pweza? Mbaya hiyo unajua. Okay, ni kitu gani ambayo labda unadhani Coast tunawashindia Nakuru?
Vitu mingi, upishi kitu cha kwanza. Alafu wana roho nzuri, watu huku wako na roho nzuri yani. Yani kipi kingine? Kuna nyingi, kuna nyingi.
Kuna nyingi. Alafu unajua kuimba sana. Watu wako wanajua kuimba.
Wewe watu huko wanajua pia kuimba, kudance pia.
Kudance lakini.
Kitu wako nayo kubwa sana ni roho nzuri. Wako na roho nzuri.
Okay. So nimeona by the way bado mnafanya music. Labda project gani ambayo tunatarajia kutoka kwako sasa very soon?
Kuna projects kadhaa kadhaa tumefanya, ziko studioni bado, tunangojea tu kuzirelease sasa, plus tuzifanyie video alafu sasa zitoke. Kuna kubwa na kuna pia zenye tuko nazo huku huku.
Kuna vijana wengi by the way ambao wanakucheki kule. Wewe kama wewe una feel vipi na kwa ile level ambayo umefika? Unajua ni discipline lakini unaweza washauri maboys wale wako kule mitaani vipi?
Wasichoke, waendelee tu kujituma kabisa kabisa. Ipo siku itajipa. Wakati wako tu ukifika hivi, Mungu akishasema ni hivyo ni hivyo, hakuna mtu anaweza pinga. So waendelee tu kupush na waendelee kuomba Mungu. Sana sana kumtumikia Mungu ndo vizuri sana. Hakunanga aibu, hautaiaibika, unaendelea tu, unazidi tu kusonga mbele kabisa.
So msee akitaka kukutafuta yeye ama kukufikia in case anataka kuwork na wewe, anakufanyaje? Anapitia management ama anapitia kwa nani?
Ni text tu pale mtandaoni nitaona yeye.
Direct. Au direct. So hakuna sijui yeye piga nani.
Sidhani.
Okay. Na labda ni wasiwa gani ama ni aina gani unafanya kazi nao? Ni events gani ambazo unaweza enda ama unaweza alikwa?
Events za kanisa sana sana, crusades, ma birthday parties kama hizi, harusi pia.
Kwa klabu hatuendi, hatuendi huko, tumekataa. I think ni hizo tu.
Amazing sana by the way, napenda sana mashabiki wako, unawaambiaje wa Coast na ambao umewaona hapa hivi, unawaambiaje na mashabiki wako?
Nawapenda sana na waendelee kunisupport. Nimekuwa leo Lulu FM, kumbe kuna watu bado wananitambua huku hivi, nimefurahia sana. Imekuwa amazing sana. Nawapenda na muendelee kunisupport.
Okay, amazing sana. Nimependa kidogo.
Penda, nimependa, nimependa unavyonitembeza. Yeah.
Usiaminia sana na shukrani sana pia kukuona by the way, na hongera sana na kila laheri bro.
Asante baba.
Thank you so much kwa time yako man.
Asante sana. Thank you.
Wazi.
Kuna changamoto hutokea katika safari ya wokovu. Yo my people, it's your boy Sammy G, Sammy G ndani ya Shampuz TV. Endelea kutune in, keep subscribing, keep liking. Tuendelee, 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 au sio? Big up.